Kesha la asubuhi, Julai 29. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema watakatifu watauhukumu ulimwengu. Imejengeka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 aya 5. Neno la Mungu linasema, basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana, ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo. Ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Wakati wa miaka 1000 katikati ya ufufuo wa kwanza na wa pili, hukumu ya waovu itafanyika. Mtume Paulo anaitaja hukumu hii kama tukio ambalo linafuatia ujio wa pili wa Yesu. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana. Danieli anaeleza kwamba wakati mzee wa siku alipokuja, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu. Danieli sura ya 7:22. Wakati huu wenye haki wanatawala kama wafalme na makuhani kwa Mungu. Yohana katika Ufunuo amesema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Ufunuo sura 20 aya 4. Ni wakati huu kwamba kama ilivyoelezwa na Paulo, watakatifu watauhukumu ulimwengu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ya 2 na ya 3. Wakiwa wameungana na Yesu, wanawahukumu waovu, wakilinganisha matendo yao na kitabu cha sheria, Biblia, na kuamua kila kesi kulingana na matendo yaliyofanywa katika mwili. Kisha kikombe ambacho waovu wanapaswa kukinywea wanapewa, na kisha inanakiliwa mbele ya majina yao katika kitabu cha mauti. Hatutasikia shitaka dhidi yetu katika uwanja wa kuzuka kwa dhambi tulizozifanya, lakini tutashtakiwa tu kwa kuzembea kutimiza kazi nzuri na adhimu tulizoamriwa na Mungu wa upendo. Mapungufu ya tabia zetu yatafunuliwa. Ndipo itakapojulikana kwamba wale wote waliohukumiwa walikuwa na nuru na maarifa. Walikabidhiwa mali za Bwana wao na wakaonekana kutokuwa waaminifu kwa amana yao. Bwana Yesu pamoja na watu wake watawahukumu shetani pamoja na malaika waovu pia. Paulo anasema, hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korintho sura ya 6 na ile aya 3. Wakati hakimu wa ulimwengu wote atakapomhoji shetani, kwa nini uliniasi na kuniibia raia wa ufalme wangu? Mwasisi wa uovu hatakuwa na kisingizio. Kila mdomo utafungwa na majeshi yote ya uasi yatanyamaza kimya. Hii ni Julai 29 na mada inasema watakatifu watauhukumu ulimwengu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.